Wachezaji waongeze kujituma. Waongeze kujituma, wasicheze kama kurelax. Hii Simba ni timu kubwa, inabidi kila mtu anayesajiliwa ajitume. Hii mechi leo watu tunaondoka na ingekuwa ni aibu ya mwaka.
Eh?
Kwa hiyo ingekuwa ni aibu ya mwaka kwamba mechi za mwanzoni za primary tunatolewa. Ni aibu kubwa kwa timu kubwa kama Simba, namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Nyumbani.
Ilikuwa ni aibu, lakini nashukuru Mungu tumepata huu ushindi. Na huu ushindi tuliopata, nilivyoona dakika 9 zimeongezwa, nikajua ngoma inarudi vile vile tena.
Eh?
Ya, kwa hiyo ikabidi tuombe Mungu tena tupige magoti. Mungu ametusaidia tumeweza kuvuka. Na tungewaeleza nini hawa watu wa Yanga? Maana Yanga sasa hivi sisi tumekuwa kama ndio tatizo. Kutufunga mara zote na tungetolewa hali ingekuwa vipi? Na ikiwa safari Yanga nao hawana timu. Yanga hawana timu safari hii.
Kwa hiyo timu zote mbili hazina timu.
Yanga kwa ujumla ndio hawana timu. Moja. Pili, Yanga Afrika hawana hata kocha. Hapa sasa sisi hatuna kocha kabisa. Wao kocha wao wanamsikilizia. Na nasikia amepewa mechi mbili.
Mbona nyinyi mlikuwa mmeng'ang'aniwa kwenye mchezo wa leo afu mnasema mna timu? Timu ipi?
Bado hujanielewa. Sisi kinachosumbua hapa ni kupata head coach tu. Lakini timu tunayo, wachezaji wazuri tunao. Wale hawana kocha mpaka mida hii. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba sasa hivi ngoma ni kama inaenda draw. Jana umeona uwanjani kulikuwa hamna hata watu. Mechi ya leo sisi afadhali na sisi leo. Tuko koko tumejaa. Wao walikuwa uwanjani hawakujaa jana. Kwa sababu wao ndio waliofungiwa. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo kwa ujumla siku ya leo tumefurahi Simba kupata ushindi.
Mchungaji, tumzungumzie Jean Charles Ahoua, amekuwa na kiwango bora sana na ni miongoni mwa wachezaji tegemeo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini siku ya leo ni kama hivi alitaka kutia kitumbua mchanga.
Mistake. Anafanya mistake zinazojirudia. Sasa pale kwa nini asifunge goli? Mimi angetoka pale unampiga kibao akae sawa. Kwa sababu yule ana utoto kweli, mimi nakwambia. Unamuwasha bonge la kibao, mimi nakwambia. Tena kibao chenyewe umpigie kwenye shavu, unampiga kwenye macho aone nyota nyota.
Kwa nini naye ni mchezaji wa Simba?
Wewe unakosaje goli kama lile, kipa hayupo. Una haraka gani si uende na mpira ndio ukafunge? Wewe hujanielewa bado.
Leo ukiwa nyumbani unazungumziaje kwa ujumla mchezo?
Mechi imeshaanza kutupalia. Mechi ishakuwa ngumu. Hatukutegemea kama jamaa angecheza mpira mkubwa kiasi hiki. Mategemeo tulikuwa tunategemea na tulichokiona ni vitu viwili tofauti. Hatukujua kwamba jamaa wana mpira mkubwa kiasi hiki. Alafu safari ile mimi sikuona kocha mzungu, leo safari nimeona kocha mzungu. Sasa hivi nimeona ule Mswahili, leo kwenye benchi leo nimeona ule kocha mzungu. Nikajua leo kuna kitu kipya. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu sana na isingekuwa uzoefu wa kushinda mashindano makubwa leo tungetolewa. Tungetolewa nakwambia. Kwa sababu wao jamaa wamekosa nafasi za wazi kabisa. Nafasi kama mbili hivi wamekosa. Kwa hiyo kwa ujumla hii mechi ya leo ilitupalia mpaka ilifika umu. Tukajua biashara tushamaliza.
Ilifika wapi mchungaji?
Mechi ilitupalia na ilitupalia mpaka ikafika umu. Ikabidi mimi niinuke nianze kuomba tena. Nilikuwa sina haja ya kuomba leo. Lakini leo inabidi niombe kwa sababu naona jahazi linateketea sasa. Kwa sababu mtu akishapata goli moja hapo angepata goli lingine, watu wangelala chini. Maana yake tungetolewa. Na sisi tuna tabia, tuna nuksi na timu za kusini. Udusongo walitufanyia hivi hivi, Galaxy walitufanyia hivi hivi. Kwa hiyo tuna uzoefu wa kutolewa na timu za kutoka kusini. Kwa hiyo mechi hii ya leo ilitupalia mpaka kwenye koo. Ikabidi mimi niinuke niseme za Mungu tunusuru tusipate aibu. Kwa sababu tungetolewa mapema dakika hizi tungeenda wapi? Ilikuwa ni aibu kubwa sana.
Na
Lakini ashukuriwe Mungu tumeweza kushinda.
Kipi mchungaji?
nafasi ambazo mmekuwa mkizitengeneza, unadhani ni kipi ambacho sasa kinabidi kifanyike?
Umakini. Umakini na mwalimu atakayekuja au aliyopo aonyeshe kasi. Sasa hivi hamna kasi hapa. Kuna wachezaji wanacheza lakini uelewano sio ule. Waweke uelewano wa kuwa pamoja na kasi. Bila hivyo mashindano bado yataendelea kutupalia na mechi itakuwa zidi kuwa ngumu. Hii mechi leo tulikuwa tunatolewa je? Hii mechi ilikuwa tunatolewa. Hali ilikuwa mbaya mno. Uzoefu uliotumika ndio umetusaidia sisi tumeweza kuachieve. Lakini mechi kwa ujumla ilikuwa ishatupalia, wana Simba tayari washaanza kukata tamaa. Nikaona sasa hapa bila kuomba hali itazidi kuwa mbaya zaidi. Mpira una haraka gani?
Goli si alishaliona mchungaji.
Wakaanza kutukumbusha mambo ya kina Chama ya zamani, kwa sababu Chama pale kwanza anatulia. Yaani umeturudisha mambo ya nyuma. Au anafanya mistake ambazo zinajirudia kila siku. Kulikuwa kuna haja gani mpira kama ule kupoteza? Ile kwa ni goli lile. Kwa hiyo kuna mwalimu anabidi afanye kazi kubwa sana. Ahoua abadilike, mambo ya utoto atuache. Hii ni timu kubwa, angetugharimu leo. Leo tungetolewa hii mechi tunaondoka hii. Leo nimeona benchi la mzungu la hao jamaa walikuwa hawana mzungu kwenye benchi. Leo mzungu alikuwepo. Nimeona mzungu tu nikasema shughuli pevu hii. Kidogo tupoteze ile pambano. Walipiga kombora hizi mbili. Kwa jamaa sio namuita Shehe, sio namuita nani? Zilikuwa zinatoka. Pili, kuna sasa walibaki yeye na Diarra na nani na nani? Na Kamara. Ndio kwenda sema Diarra tumezoea kufungwa. Sasa alipo press ule mpira pale kwa anatafuta engo. Angepeleka engo ya huku ni kwa goli. Kwa ujumla Simba Sports Club kocha kama anakuja aje haraka. Kwa hali tunakokwendea.
Kuna uhitaji wa mwalimu kwa haraka.
Mwa haraka sawa.
Kama unamleta huyu jamaa aliyefundisha Egypt, alifundisha National na Kaizer Chiefs. Aje tu afundishe, anaitwa Oliver yule bwana. Aje afundishe Simba kwa haraka. Kwa sasa hivi tunahitaji kocha, sio muda wa kuchelewa. Hali ni mbaya. Leo tulikuwa tunaondoka. Wewe ni mimi niamke tena niweze kuomba tena. Na kwa sina mpango wa kuomba mimi.
Mchungaji,
Mimi naweza kupiga maombi na magoti.
ukiachana na Ahoua kufanya makosa ya kujirudia, Chamo naye pia amekuwa akicheza faulo kwenye michezo mikubwa, na yeye unamzungumziaje?
Nguvu, anatumia nguvu mpaka anapitiliza. Yaani anatumia nguvu mpaka baadaye anajikaba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wachezaji inabidi wabadilike. Hata Soa naye abadilike. Hii sio Singida. Hii ni Simba Sports Club. Atulie, asitumie nguvu kubwa, atumie akili. Tatu, Mpanzu. Mpanzu kwa nini mechi kubwa sasa hivi zinampalia? Mpanzu yule sio huyu tunayemuona tena.
Kuna mpango mwingine tena?
Mpanzu sio yule tulikuwa tunamjua. Na kuna vitu vingi ambavyo inabidi vibadilike. Na inawezekana Fadlu naye tumemendea wachezaji wetu dakika za mwisho. Kwa sababu gani? Timu ilikuwa ifunguki. Timu imeweza kufunguka. Kwa nini watu hawana speed? Kwa sababu timu sasa hivi inafunguka lakini speed haina. Pili, wachezaji wanaonekana wazito. Wale mabwana watafika ndo wako nyumbani. Wanapiga pasi wanavyotaka wao. Alafu sisi tuko nyumbani. Kuna vitu inabidi ndani ya Simba vibadilike. Kuanzia wachezaji wenyewe. Wachezaji kama wachezaji wabadilike. Bila hivyo tungepata aibu ya mwaka leo. Tungezungumza nini? Mimi hata nyumbani nisingerudi. Nenda kufanya nini?
Ungeenda wapi sasa?
Niende wapi? Mimi inabidi nitafute sehemu ya kukaa kwa muda.
Ungebaki hapa hapa Kongo?
Aibu sasa uzoni kwa wapi? Hali ingezidi kuwa mbaya zaidi. Yeah.
Shukrani sana.
Mungu awabariki sana.
Akifinya anachungulia kwa imepigwa kule. Ikipigwa kwa anapiga zile tunasema technician football. Anapiga minus and plus. Do you understand? Minus and plus. Centimeter cubic per hour anapiga cha.
Unahitaji hiyo inaitwa centimeter.
Centimeter cubic per hour. Kitaalamu hiyo, unajua nini mambo hayo? Hiyo mambo ya TTCC. Kwa hiyo ukimwona piga statistical data na mwangalia, okay, Mtare kaka wapi, kaka kule, anatumia kitu kinaitwa velocity range, velocity ratio.
Verse ratio.
Ya hiyo taalamu. Kumbe nao umesoma soma kidogo. Football ni mpira education. Football is the mathematical table. Umeelewa ndugu wangu? Mathematical table, yani mpira ni mahesabu. Science ni mathematical. Mpira sio mchezo tu wa kubahatisha bahatisha. Ukisoma artist mpira huwezi kuelewa. Ukisoma hesabu unajua mpira. Mathematical table. Do you understand?
Bwana, ukizungumzia data kama ulivyozungumza unaitaka hisabati, mimi nakuambia kwamba michezo takriban 8 mpaka michezo 9 mnyama anapokuwa akicheza katika dimba la Benjamin William Mkapa anapata matokeo. Leo hii kulikoni, wamefeli wapi?
Sikiliza wewe. Kuna kitu nataka kwanza kuongelee hapo umeshinda kugundua. Simba ipo katika mzani mkubwa sasa hivi. Ni void level juu. Unaongelea kuanzia nafasi ya 5 kupanda juu. Fungiwa. Yanga kukusanya majana kukusanya pale uwanjani kuwasha moto wafungiwe. Kwa sababu ni wadogo.
Nani hao?
Yanga wakichukua majani wakusanye mabiwi waweke pale, wawashe moto wafungiwe. Sisi tukiwasha hata mshumaa tunafungiwa. Kwa nini? Sisi ni wakubwa. Kwa hiyo mkubwa huwezi kufanya kosa ukaangalia, ndio maana watu tutoe nini? Elimu kwa nani? Kwa watoto. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapoongelea Simba, wewe umesema tumecheza mpira mbaya. Sisi tunajua.
Sijasema mpira mbaya.
Wewe umesema tumecheza mpira si robe shika juu.
Mmeshindwa kupata matokeo.
Sawa. Mpira wa tekniki. Hii hapa ni michuano ya kutumia tekniki. Yaani unafanya nini? Unatumia technique formula. Technique nini? Formula. Ukitumia technique formula ndio matokeo yako unayapata sasa Simba. Kule tumeshinda ngapi?
Moja.
Hapa tumetoa ngapi sare?
Moja moja.
Nani kabaki, nani kaenda? Tekniki. Yanga msimu uliopita hajashinda goli 10 mechi ya kwanza. Mechi ya pili hajashinda goli 8. Mechi ya tatu goli 10. Alivuka kwenda.
Nzuri, lakini huyo hawezi kufundisha Simba kwa sasa, kwa sababu hadhi yake ni kuishia hatua za awali, na ndio maana tumemtoa.
Kwa nini?
Angekuwa bora zaidi angetutoa hatua hii hapa, tungemfikiria msimu ujao kwamba ametutoa basi tumwajiri. Kwa kuna walimu wengine wazuri zaidi yake wakubwa ambao Simba itawatangaza kama sio kesho, kesho kutwa. Na tayari niwaambie mchakato wa walimu umeshakamilika. CV zaidi ya 400, walimu zaidi ya 400 wameomba kibarua Simba, akiwepo kocha wa Yanga Romain Folz, akiwepo kocha Nabi Gamondi Migeri, akiwepo Patrick Aussems. Unaona vizuri? Na makocha wazawa wengi wameomba CV, lakini Sven van der Braak pia kaomba. Lakini niwaambieni mpaka kocha Pitso Mosimane ameomba pia kufundisha Simba. Kocha mkuu Pitso Mosimane Mimi sina mzee za Cuba nakwambia.
Unazungumzia A list yao makocha Afrika.
Kocha wa ASEC Mimosas Juan Chaves ametuma CV Simba hapo zipo. Mimi simedukua, mimi ni mtamu wa za Cuba, niamini ninachokwambia. Lakini kocha wa Yanga Romain Folz ameomba kwa sababu kocha wa Yanga hana maisha marefu kuanzia leo. Mumuombee dua sana. Muda wote anyolewa.
Kwamba sasa hivi
Nywele zake zimeshatua maji, muda wote unamnyoa. Mimi ndo nawaambia, klabu ya Simba inawafanyia mchakato kuanzia kesho Jumatatu. Haifiki Ijumaa, kocha mpya na benchi yake ufundi atatangazwa.
Vipi kama Simba wakakubali kuendelea kubaki na Hemedi Suleiman Morocco, unaamini kwamba itakuwa ni nafasi
Hemedi Suleiman Morocco ni kocha wa timu ya taifa na ana project ya timu ya taifa na anakwenda mwezi wa 12 kuifundisha Tanzania kwenye AFCON Morocco, nchini Morocco.
anaweza akafundisha Simba?
Kwa hiyo ni kocha ambaye tumemwazima na TFF wenyewe wamesema ala ala, tunawazima kocha wetu, msikimbie, hatutaki.
lakini si mnaweza kuvunja mkataba wake na mkamchukua.
Mnaona, hatutaki. Tuna project naye. Kwa hiyo tunamshukuru hapa alipotufikisha mzee wetu. Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri kwa sababu umetupita kuna wakati mgumu. Kocha wetu Fadlu alituacha kuna majonzi magumu, tukiwa kuna mazingira magumu kule Botswana, akaamua kuondoka yeye na watu wake, tukawa hatuna kocha, namna kupata kocha mpya tulikuwa hatuna, tukaenda kumwomba yeye Morocco akakubali, na nishukuru Mwenyezi Mungu ametuvusha salama. Tumshukuru kocha Morocco, kocha wa viwango Afrika, kaipeleka Simba hatua inayofuata. Mwenyezi Mungu akubariki sana kocha Morocco.
Sawa, injury ya Kamara pamoja na Hamza ambao kiasili Hamza bado hajawa fiti, lakini Kamara pia tumeona leo hajafanikiwa kumaliza mchezo, pengine inaweza kuwa pengo kwa Simba kwenye mechi zijazo.
Hapana, tuna golikipa mwingine Yakubu Sulemani, golikipa bora wa mashindano ya CHAN msimu huu. Golikipa ambaye amemaliza group stage ya CHAN akiwa unbeaten, yani bila kupoteza mchezo.
Ngoja malizie hii.
Golikipa ambaye ameruhusu magoli mawili tu kwa mashindano ya CHAN.
Dakika zimeshajaa.
Kuna group stage goli moja na kuna robo finali dhidi ya Morocco goli hili. Yakubu Sulemani mwamba kabisa tunaye pale, atatuvusha. Lakini majeraha ambayo ameyapata Musa Pinpin Camara bado hajawa official. Tunasubiri idara ya madaktari, idara ya afya klabu ya Simba chini ya madokta wetu watatupa taarifa rasmi kwamba ameumia kiasi gani, ataendelea mchezo kesho kutwa ambao wa NBC Premier League au la. Kwa sasa taarifa hiyo sisi hatuna. Tumeona tu ametolewa, lakini wao madaktari na klabu ya Simba ndio kutuambia kwamba coach Musa Pinpin Camara atarejea lini golini.
Sawa, tuzungumzie pia performance ya
Sawa dokta, mimi nikushukuru.
Bila matokeo haiwezi kuwa timu nzuri. Timu nzuri ni ile ambayo inapata matokeo, na Simba siku zote wanaweza wakaanza kwa kusuasua, lakini wakaenda kumaliza vizuri. Kwa binafsi, sababu hatujapata mechi nyingi za kimashindano kwa sababu kwetu ligi imechelewa kuanza. Ndio kwanza tuna mechi moja tu ya ligi, wakati wenzetu tunaocheza nao wao wameshacheza michezo minne mpaka mitano ya ligi kuu mpaka wanakuja hapo. Kwa hiyo manake tayari washakaa kwenye njia, lakini binafsi wao ni daraja dogo sana, si daraja kubwa kuliko wao. Wao walikuja hapa hawana cha kupoteza, wamekuja kujituma na wamefanikiwa, wamepata goli moja, maanake pengine wangetoka kwenye mashindano bila kupata goli. Kwa hiyo binafsi niwapongeze, wamepata goli lao la asante kwa kushiriki. Tukutane wakati mwingine, lakini Simba Sports yule anapepea kwenda hatua inayofuata. Kwa mimi ninachokiamini, Simba bado ni bora na itaendelea kuwa bora. Timu tu haina fitness kwa sababu imetoka kambini, ina michezo minne. Huu ni mchezo wa nne tu leo, mechi ya ligi moja na hizi mechi mbili za kimataifa na mechi moja ngao ya jamii, mechi nne tu, timu huwezi kuiona imekaa kwenye njia. Kwa hiyo ninachokiamini, tuendelee kuisupport timu yetu kila idara, na hakikisha msimu huu timu sio makundi, tuna timu baba, yani ndani ndani mkiki, nje mchichi. Simuona kwa kikosi kilichokuwa nje na kile kilichoanza ni yetu. Hemed Morocco leo alikuwa na papala tu na hofu kwa sababu ndio mechi yake ya kwanza, akaogopa kufanya sababu, lakini kwa mimi binafsi pale alikuwa anapunguza kiungo mmoja, kwa sababu alianza viungo wawili namba 6. Kwa hiyo alikuwa anamtoa mmoja pale, alikuwa anamuingiza yule Nabii Kamara, angekuja kutuliza pressure kwa sababu timu ilikamata sana kwenye kiungo, lakini kocha kwa sababu alikuwa na pressure, ndio mechi yake ya kwanza Hemed Morocco alihofu kufanya hizo sababu, akafanya sababu za mbele tu, lakini yote kwa yote tumepata matokeo, tumpongeze, katuheshimisha. Simba inatoka mguu mmoja inaenda mguu wa pili. Wana Simba kikubwa tuheshimu, tumepata matokeo. Huu ni mpira wa miguu, bila kupata matokeo hakuna chochote. Chenga tawala, watu wanapata matokeo. Kuna nini? Binafsi wao wamecheza sana mpira mechi zote mbili, toka kwao na hata hapa tena. Hapa leo ndio wamecheza zaidi kuliko kule. On target karibia 7 wamepiga. Binafsi niwapongeze, si on target tumepiga chache, tumepata matokeo. Kikubwa ni hicho, kuwapongeza wachezaji wetu na tumuombee dua golikipa wetu apone haraka, arudi kwenye majukumu yake, kwa sababu magolikipa professional tunao wawili. Maana sasa hivi mimi siringi, yani kuna ringa kwenye eneo la goalkeeper. Ya, kwa sababu mna Kamara lakini huku mna Yakubu, wote ni magolikipa bora.
Jean Charles, MVP wenu.
Yeah. Jean Charles Ahoua leo hakuwa na siku njema, lakini yeye ndo ametupeleka hatua inayofuata. Kwa hiyo unaweza kumlaumu upande mmoja hakuwa na siku nzuri kazini, lakini huyo Jean Charles Ahoua ndio katupeleka hatua inayofuata bila kufunga ule mkwaju wa penalty. Wale wangekuja wangelevel scoreboard ngoma 1-1, kingetokea nini? Penalty hazina mwenyewe plus. Mwisho wa siku na wajamaa wanaonekana wako makini sana kwenye kupiga penalty. So na penalty yao waliopiga kwa sio watu rahisi rahisi.
Hivyo maana na wao wanatafuta ukubwa. Huwezi kupata ukubwa bila kumfunga mkubwa, na ndio maana leo wamecheza mpira mkubwa sana, sababu Simba nafasi ya 5 barani Afrika, wao nafasi ya ngapi? Si underground kwenye haya mashindano. Wao wangetufunga leo, maana na wao wangepanda chati ya Afrika. Kwa hiyo kikubwa tuwapongeze, wametuonyesha ushindani, maana wametuongezea safari ya kwenda nusu finali msimu huu.
Matokeo yake yanajirudia sana ya Jean Charles Ahoua.
Ya mchezaji ana namba nzuri, yani mchezaji siku zote anapimwa kwenye namba. Unaweza kumuona anakimbia kimbia tu uwanjani, lakini mwangalie kwenye matukio ya mwisho ndio unapoenda muangalie. Leo kweli zile nafasi mbili zilikuwa nafasi za magoli, lakini kikubwa pia tuwapongeze na wapinzani pia, tujue wamefanya nini. Sababu hata duniani kote tunaona mtu anampiga chenga golikipa, anapiga chenga mpaka nyasi, lakini anashindwa kuscore. Sio yale mambo yako Tanzania tu, kama watu wanafuatilia mpira barani Ulaya, yale yapo. Kwa hiyo binafsi na sisi kuna sehemu labda hatukuwa makini sana nje ya uwanja, na ndio kilichotupelekea hapo. Unajua tuna Yuda wengi. Matokeo ya jana wenyewe yamewauma, na ndio maana inawezekana leo akatukamulia timu kwenye ile game. Lakini naamini Yudas unawajua wasaliti nyuma mwiko, wazee wa Nia FC sasa hivi wameshatoka kwenye GSM hapo kwenye Nia FC, shirika la kina mama duniani.
Yuda una maana gani? Ha?
Ya shirika la kina mama kina mama, mimi nawapongeza, mimi sijawakashifu, mimi nimewapongeza shirika la kina mama duniani. Kwa hiyo na wao wanawasupport. Kwa hiyo mimi nimewapongeza. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri na msimu huu kaanza, ameassist na amefunga kwenye mechi ya kwanza ya ligi. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida. Na leo tena amepiga penalty yake kali. Hajawahi kukosa penalty Jean Charles Ahoua. Ameweka kambani na ametuvusha kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo wana Simba tuwe na tutulize pressure. Tunywe mtoli. Nyama zinakuja chini.
Caretaker Hemed Suleiman Morocco. Umeonaje level ya kikosi na mbinu, falsafa kwa namna ambavyo timu imecheza?
Morocco binafsi sitomlaumu sana kwa sababu ndo mara yake ya kwanza kusimama kwenye viunga vya Msimbazi, na ndio maana unaona Matola kwenye mechi ya ligi alikuwa yuko bora sana kwenye kufanya sababu, kwa sababu yuko na timu muda wote, makocha wote wanapita, yeye yupo, na ndio maana timu unaona inapambana na anafanya sababu kwa uhakika. Lakini Hemed Morocco ndo kwa mara ya kwanza anakabidhiwa timu, hawezi kukurupuka tu kufanya sababu ovyo ovyo, lazima aende na mfumo ule ule ambao wenzake wamepita. Kwa hiyo mimi binafsi leo siwezi kumlaumu Hemed Morocco, nitamlaumu baada ya mechi mbili ama tatu, kwa sababu kashakaa na timu tayari. Lakini kwa mechi hii simlaumu, zile sababu alizozifanya ndio kile alichokiona, lakini kikubwa Simba imefuzu kwenda hatua inayofuata.
Mwarabu, level ya timu yako umeionaje?
Kwanza, awali ya yote tunashukuru kwa kuvuka hatua ya pili ya timu. Kusema kweli sijaridhika nayo, na sababu za kusema hivyo, huyu Jean Charles Ahoua mechi ya kwanza pia performance yake ilikuwa down, na nilimtumia ujumbe na Fadlu pia kwamba anachelewa kufanya sabu, na leo hayo hayo imerudiwa kwamba unajua mwandishi, mchezaji anapokosa clear chance mbili anapoteza confidence, anapoteza confidence uwanjani. Kwa hiyo anapopoteza confidence, kocha ana jukumu na anawajibika kufanya sabu mara moja. Na hayo hayo leo Morocco amerudia, ambaye alirudia Fadlu mechi ya kwanza kwamba alichelewa kufanya sabu, lakini laiti kama angefanya sabu leo pengine tungetoka na matokeo mazuri, aingie Maema. Lakini unajua mwandishi, Ahoua anajirudia rudia kila wakati hiyo kosa, inabidi atulize akili, awe makini uwanjani. Unajua mwandishi, mechi hizi za kimataifa ukikosa nafasi moja ina cost team. Inatakiwa uwe makini sana katika finishing. Kama unakumbuka mwaka jana Ahoua huyo huyo Zanzibar alitucost.
Stellenbosch.
Kwa hiyo ajirekebishe, ni ujumbe wangu kwake, na nimwambie kwa Kiingereza kwamba Jean Charles Ahoua, we Simba fans and members request you that be very positive while playing and be very careful. When you lose scoring, you affect the team. When you lose scoring, you really affect the team. So be very careful. Huu ni ujumbe wangu kwake na anahisi utamfikia.
Sawa, Morris Abraham amekuwa kijana mdogo.
Superb, superb, superb. Yani superb performance. Yani nimeridhika naye na namwombea kwamba azidi kujituma na aitetee nembo. Wanaharibu brand ya Simba.
Kuna
Mojawapo ni Mchome.
Chome somo la Simba.
Kama yeye haipendi Simba, asiharibu brand ya Simba. Yule ni utopolo.
Chome.
Yule ni utopolo. Ndio maana hata wakati tunapocheza sisi Simba hahudhurii mechi zetu, wakati anavaa jezi ya Timu yetu.
Ila mechi za Yanga
Kwa hiyo nashauri pia kwa viongozi kwamba wamchukulie hatua ya kinidhamu na kisheria, asituharibie brand yetu ya Simba. Huu ni ujumbe wangu pia.
Sawa, shukrani sana.
Pengine labda ni
Tunawachukulia poa, lakini ni timu nzuri kwa sababu ukiangalia mchezaji mmoja mmoja na quality anayo, kwa sababu wanajua kupress, wanajua kutembea na mpira, wanajua kublock, pia wanajua tekniki za michuano hii. Japo huwezi, sisi tumetumia ukubwa wetu kumwadhibu na kumtoa, si ndio? Lakini timu ikikutana timu ya kawaida kawaida umtoe.
Kawaida kawaida kama
Nakwambia hii timu ingecheza na Yanga, hii Yanga singepita.
hawa Gaboro.
Hawa hapa narudia, hii timu jinsi nilivyoichungulia na kuichunguza na kutumia elimu zangu mimi za kimpira, wakakutana na Yanga ile mpira wanaocheza ule wasingepita.
Mashabiki wa Simba mnalalamikia Yanga wanacheza vibaya, lakini nyinyi mnaridhika na kiwango cha timu yenu?
Sio kama sisi mashabiki wa Simba tunalalamika, ila wenyewe ndio wanalalamika kwamba timu yao sio mpira wao. Lakini sisi tunachokijua ndio mpira wa Yanga halisia, kwa sababu sisi tunafuatilia mpira muda mrefu.
Ji.
Maisha yote ya Yanga mpira wao ndio umepigwa kule kule, umepigwa kule. Hapa katikati miaka miwili mitatu ndio amekuja tukuvamia mpira, sio ametoa wapi, sio ametoa wapi. Kwa Yanga amerudi katika mfumo wao. Anatokea pembeni, sio mtu mzuri yule mtoto. Nisikilize. Unajua sisi mashabiki wa Simba ni wa kweli, yaani tunapenda kuongea ukweli. Na mtu akizingua tunamwambia ukweli. Simba imecheza vizuri na quality player. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wanatuangusha, hususan Ahoua.
Ahoua.
Anaitwa Ahoua, sio Ahoua mpaka jina nalisahau.
Si mnasema MVP huyo?
Anatuangusha kwenye boksi. Hizi mechi za maamuzi. Namba 10 ndio mchezeshaji wa timu ya Simba Sport Club. Yeye mguu wake ndio unatakiwa uamue kwamba Simba ivuke. Kuna nafasi kapata za wazi kaleta utoto mwingi. Asisababishe tumkumbuke Chama, asisababishe.
Asi?
Asije kusababisha tumkumbuke Chama.
Mmemtaja Chama leo.
Hajitoe, haipambanie logo ya Simba. Wana Simba leo tumejaa Coco Beach hapa kwa ajili ya kuipenda timu yetu. Tumejaa wana Simba Coco Beach kwa ajili ya kuisupport nini timu yetu.
Simba yenu.
Kwa hiyo unapocheza namba 10, cheza kuipambania timu yako ya Simba Sport Club. Usiletee utoto kwenye boksi. Wasije kutetea nini? Utoto kwenye nini? Kwenye boksi. Hii Simba. Hii nini?
Simba.
Simba. Mazoea yetu sisi ni huku klabu bingwa. Simba si mazoea yetu ni klabu bingwa. She. Kama hujui sisi tumewekwa kwenye level yetu. Labda nyinyi hamuelewi nyinyi waandishi. Simba tumewekwa katika top level ya Afrika.
Top level.
Top kuanzia nafasi ya 5 ya ngapi ya ngapi, sisi ndio tupo. Katika vilabu 1500 vya Afrika, Simba ya 5. Vilabu 1500 vya Afrika, Simba ya ngapi?
Ta.
Ya 5. Kwa hiyo sisi tupo katika top level, ndio maana sisi Simba hata kuwashwa mshumaa mashabiki wanafungiwa.
Ya.
Yanga hata kichukua majani mabiu akiwasha kwa Mkapa pale hafungiwi, kwa sababu wale ni wadogo, sisi ni wakubwa. Mkubwa huwezi kufanya makosa ya kijinga, ndio maana sisi tuliwasha mishumaa tu tukafungiwa. Yanga hata chome kesho majani pale kwa Mkapa hafungiwi, kwa sababu wao ni wadogo, wanatuangalia nani? Sisi wakubwa.
Kweli mwanzo tunaonewa.
Top level. This is top level.
Top. Sawa.
Simba Sport Club, na waambieni wana Yanga, ligi kuu Yanga watatufunga, shirikisho Yanga watatufunga, wasije kujaribu tukutane nao makundi.
Eh? Ya ligi ya mabingwa Afrika.
Narudia, ligi kuu Yanga sio watatufunga, shirikisho watatufunga, wasisubutu tukutane nao makundi. Simba inapoingia makundi inakuwa Bayern Munich, sio Simba.
Ah?
Simba inapoingia makundi inabadilika, inakuwa sio Simba. Hatari.
Hali.
Nisikilize. Ukimsikiliza nani huyu bosi wa Yanga anaitwa nani huyu?
Ghalib.
Galibu. Ukimpa mic anakuambia Yanga bingwa. Ukimpa Mo mic anakuambia nataka nikachukua ubingwa wa Afrika. Hivi unaelewa nini hapo?
Wewe unaelewa nini?
Wewe unakuuliza mwandishi umeelewa nini? Nakukumbusha mechi ya Afrika Kusini na Simba ya nusu finali uliangalia? South Africa kule haijakataliwa goli.
Ulikataliwa?
Nyuma kuna Mo technical football. Wewe unajua nini wewe? Yanga asisubutu makundi kukutana na Simba.
Kumbe Stellenbosch
Tunapiga nje ndani, tunapiga nje ndani. Simba club bingwa tumebadilika, sisi tunajua tekniki za kupita, tunaingia hapa tunatoka hapa, hapa pale.
machimbo yote.
Tunamwangalia mkubwa mwenzetu National juu, tunamwangalia Mamelodi juu, Yanga tunaangalia chini. Na tunauliza mnasemaje? Shughuli imeisha.
Bwana Mandala, falsafa za Hemed Suleiman.
Sikiliza. Simba ina kikosi bora na wachezaji quality.
Hata wewe ukipewa Simba unaifundisha na inapata matokeo.
Yeah?
Simba ilivyotengenezwa Simba.
Muundo
Hata kama bila kocha wa Mediali tunachukua ubingwa msimu huu.
bingwa wa Afrika.
Narudia, jinsi muundo wa Simba ulivyotengenezwa, waamue tu Simba tutaki kocha Ahmed Ally kaa kwenye benchi tunachukua ubingwa.
Mandala una jeuri.
Si muundo umetengenezwa wa timu. Yaani tayari kuna kitu kishatengenezwa. Morris Ibrahim anajua pite wapi, Mtale anajua pite wapi, Kibu Denis anajua pite wapi, muundo tayari. Na ndio maana mechi ya juzi ya ligi kuu kocha alikuwa nani? Kocha mkuu.
Matola.
Leo mechi kocha alikuwa nani? Wewe ushakuona timu inachezaga hivyo?
Suleiman Morocco.
Yaani mechi hii kocha mwingine na mechi ijayo kocha mwingine.
Ah.
Inayokuja usije ukashangaa ndani ipo kwenye benchi.
Mandala.
Nafundisha.
Ah?
Na masiara nakupa nini? Nipo pale kwenye benchi panafanya hivi.
Ah.
Tunaenda pale, sogea pale. Simba ushatengeneza mfumo. Yeah.
Umemtaja sana Morris Abraham. Watu wanamuita Luis Miquissone.
Oh. Tulikuwa tunabishana pale. Kuna oh, yule Mbappe, yule Messi, yule Mbappe, Messi kabla yule ni Morris.
Abraham.
Oya.
Left footer, magician.
Oya. Oya. Hey. Basi wameisha. Wameisha.
Bwana Kamala ni kama anajivunjaga sana bwana.
Kamara kaumia leo. Kamara leo kaumia.
Sio kwamba kajivunja.
Kaumia, hajajifunza. Kamara kaumia.
Sawa, performance ya mechi ya kwanza ya Yakubu unasemaje?
Yeah.
Yakubu Suleiman, mechi ya kwanza, performance yake unaona?
Ni kipa mzuri Yakubu Suleiman, ni kipa ambaye anaweza kukupa chochote kwa wakati wote. Unaweza kama kwa pressure tu ukubwa wa timu anaochezea. Lakini Yakubu akipewa nafasi atake ni kipa mzuri na anakufa chochote kwa wakati wote. Yeah.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo mmecheza leo, kwa namna ambavyo ligi ya mabingwa imeanza, kwa timu ambazo umeziangalia, unaiona ndoto yenu ya kutwaa ubingwa ikifanikiwa
Simba bingwa. Yaani Simba bingwa.
Afrika?
Yeah. Jiandaeni tu, wewe ndio passport size kwa ajili ya kwenda kuandika habari. Kipindi Simba inachukua ubingwa. Andaeni passport wote, passport zile passport si zinahitaji zile za kuunga muhuri za kusafiria kwenye ndege.
Pasi ya kusafiria.
Unazo?
Ah, ipo ipo.
Unazo? Unayo?
Muhimu sana.
Andaa, andaa.
Wewe unayo Mandala?
Mimi ipo. Si nimeenda Moroko.
Umejiandaa.
Moroko si nimeenda.
Umeenda Mandala.
Basi shughuli imeisha.
Uko vizuri.